Ni muda wa mechi. Bidada kajiseti, kajitupa mpaka kitandani. Ile mwamba kumuona kamkurupukia. Bidada akamwambia taratibu, mbona kama unaenda spidi utakuja uharibu kila kitu, hebu twende taratibu. Jamaa anamwambia hebu ngoja kwanza, yani kama kinataka kupita hivi, hebu ngoja ngoja. Bidada anamwambia tulia, usifanye hivyo sasa utamaliza chapu. Mara tap tap, mwamba he bwana we, mara kimemtoka, katupa pembeni. Bidada akamwangalia, yani hata sekunde 10 hujamaliza, yani tayari umeshakitupa. Mwamba anasema yani ilikuwa noma sana, unajua ya leo. Kiukweli vipi, unaisikiaje hiyo? Bidada amemkata jicho kinoma, hajamjibu kitu chochote, akona mpumbavu. Sekunde chache yani mwamba ameshapitiwa na usingizi na tayari linakoroma hapa. Bidada ikabidi adondoke tu mpaka bafuni, alafu akakichukua kiswaswadu chake akakigeuza hivi, akaweka video kwa akaanza kuiangalia, alafu akaanza kujipa raha mwenyewe. Sasa mwamba si ameshindwa kumpa raha, bidada akajimaliza mwenyewe. Kumekucha muda huu, bidada amedondoka mpaka ofisini, anamsimulia shoga yake, anamwambia hauwezi amini, hakufika hata sekunde 20, ndani ya sekunde 10 alikuwa amemaliza kila kitu na usingizi umeshampitia, ameshalala, amesahau kama tulikuwa kabisa tunafanya tendo. He, shoga yake akamwambia usiniambie shogangu, kiukweli sicheki kama mazuri, lakini mbona kama haya makubwa. Akampa namba za mwamba mmoja, akamwambia mtafute huyo mwamba atamsaidia. Bidada alivyochukua namba akapiga simu, ikapokea pisi na ikamwambia hey, hapa tunahusika na kituo cha kusaidia masuala ya ndoa, vipi unaitwa nani? Bidada akadondosha jina na akaambiwa apewe tarehe ambayo anaweza akaja kukutana na mtu ambaye anaweza akamsaidia hilo tatizo lake analolipitia. Na bidada hakutaka mambo mengi, akadondoka mpaka nyumbani kuja kuzungumza na mumewe, amshawishi waende tu akashauriwe huko aone namna gani wataifiksi, maana kwake imeshakuwa changamoto. Mwamba anawaka kinoma, anasema unakoelekea unaenda kunidhalilisha. Kwa hiyo unaenda kumbe huwa uridhiki, mbona hujawahi kuniambia? Unaenda kunidhalilisha kwa mimi sikumudu kitandani, si ndio? Mwanamke anasema hapana, sio hivyo, mimi nilikuwa naomba twende tu, kuna kitu ambacho utakielewa. Sifanyi kwa ubaya, nafanya kwa ajili ya kunusuru ndoa yetu na mapenzi yetu, kwa sababu nakupenda sana, ndio maana najitahidi kufanya hivi. Mwamba akagoma, sitaenda kabisa na siwezi kufanya ujinga kama huo. Akamaindi kinoma. Mwamba akaona da, sio kesi. Sasa kwa kuwa mwanamke ana mind, akamwambia sio kesi, nitajaribu lakini nitaenda mara moja tu, sitarudi tena. Na leo kumekucha kweli, watu wamefika mpaka hapa, wakapokelewa mpaka ofisini kwa huyo jamaa ambaye ndo mshauri wa hii ndoa yao. Yani huyu ndo atakaenda kuwafundisha namna gani mwamba anaweza akakitupa muda mrefu na bidada akawa anaridhika. Sasa kumwangalia ni blazameni tu, mwamba mwenyewe mimi sijamuelewa kabisa, kwa sababu maswali anayoyauliza ni maswali ya kumbana mshikaji, yani namna gani, yani kama vile ni kama anamshusha hadhi mshikaji. Ikabidi tu apambane kujibu maswali japo yalikuwa ni magumu, ni maswali ya kindani ndani. Na hapa maongezi yakawa yameisha, bidada anaondoka na mwamba akamwambia huyu mfanyakazi wake, naomba uniwekee appointment tofauti, yani mwanaume aje siku yake, mwanamke aje siku yake. He, huyu sekretari wake akashangaa, kila mtu tena appointment inayojitegemea. Akaambiwa ndo hivyo, nadhani umenielewa, na akaondoka akawatoka hapa. Watu wakaondoka. Sasa wametoka nje, mwanaume ana mind kinoma, anasema mbona sielewi chochote kinachoendelea huko ndani, ni upuuzi tu ndio uliotuleta hapa. Alafu tena vipi unaniambia eti nije tena mimi mwenyewe, nije peke yangu na wewe uje peke yako vipi? Mwanamke akamwambia inabidi tu wapole, kwa sababu tunapaswa kabisa kulitatua hili tatizo. Kwa hiyo mimi nadhani hakuna sababu yote ya kukasirika, tuna haja ya kulifesi hili tatizo ili tuone namna gani tunalimaliza. Na leo kweli bwana, imefika siku ya mwanamke kuja. Mwanamke amechelewa, anaomba tu msamaha, kweli mnisamee nimechelewa. Mwamba akamwambia usiwe na shaka yoyote, nadhani kila kitu kiko sawa, wewe ingia hapa kaa na tuanze mazungumzo. Watu wamekaa na mazungumzo yakaanza. Vipi za toka siku ile? Mwanamke anasema kiukweli kila kitu kiko sawa, lakini mpaka sasa hivi alijaribu tena na alishindwa tena, hakuweza tena kumudu kabisa. Mjadala leo ulikuwa ni mgumu sana. Jamaa anamuuliza, kwa hiyo asipokuzagamua, usiporidhika unakuwa unajisikiaje? Mwanamke anasema kiukweli sijisikii vizuri, ndio maana unaona nahangaika kutafuta namna ya kulisolve ile. Mchizi akamuuliza, lakini vipi na kama hauridhiki huwa unafanyaje kujiridhisha? Huwa anaenda kujimaliza mwenyewe. Mchizi akauliza, unajimalizaje? Bidada akamwambia huwa anaangalia pilau, alafu nikishaangalia pilau najua mwenyewe namna gani ninavyojimaliza. Mshikaji anaenda mbali anamuuliza, kwa hiyo ukijimaliza huwa unajisikiaje? Bidada akaona mbona sasa kama unaanza kuniuliza maswali magumu, kwani ni vipi? Mshikaji anamwambia natakiwa nijibu yote ili nijue namna gani naweza nikakusaidia. Muda huu mazungumzo yameisha, bidada akaambiwa anatakiwa aje tena siku nyingine darasa lingine tena, na akaambiwa kuanzia leo anavyoondoka hapa hakuna kabisa kupiga puchu, kwa hiyo inabidi ajilinde mpaka siku atakao kuja kukutana tena na huyu mwamba. Bidada akaona sio kesi, nitajaribu, ngoja niende huko nyumbani nione itakavyokuwa. Sasa mshikaji amemfuatilia huyu bidada mpaka kwake aone anaishi wapi. Sijui huyu mwamba ana lengo gani, sijui kama ana lengo kweli la kuwasaidia au kuna kitu Kipya kinataka kitokee hapa. Sasa bidada akiwa yuko huko nyumbani kwake, yuko zake bafuni, anawaza mwamba amemzuia asijimalize kabisa. Sasa muda huu alikuwa na mumewe bafuni, lakini kila akimtizama mumewe sura inakuja yule mwamba kule, yani sura mumewe haiji kabisa. Bidada anaona kabisa kama anazagamuliwa unyama kinoma noma, hisia zinapaa kweli, kuja kuangalia ni mumewe. Bidada akamind na akamwambia mumewe, hebu toka bwana, hebu niache, na hapa kweli akieleweki. Mwanaume anasema lakini na uwezo wa kujaribu, huwezi amini, naweza nikajaribu na nikakuridhisha. Mwanamke akasema sitaki kabisa, hauna uwezo wote wa kuniridhisha, hauwezi kabisa kufanya kitu chochote. Na leo bwana, muda huu mwamba amekuja kunako hoteli moja na akamkuta huyu bidada yupo na shoga yake wanazungumza. Alivyovamia hapa kwenye meza, mara huyu shoga yake akasema, mimi naomba niondoke niwaache. Akawa ameondoka amewaacha mwamba tena akapata nafasi ya kukaa na huyu bidada. Wakaanza kupiga stori, wamepiga piga stori na mwamba akawa anamuuliza vipi, nini kinachoendelea huko? Mwanamke akasema nimemtimua jamaa, kila akinigusa sitaki kabisa, kwa sababu naona kabisa hawezi kabisa. Jamaa akamwambia upaswi kufanya hivyo, nadhani unapaswa umpe muda, anaweza akafanya vizuri, so usimkatie tamaa kabisa. Sasa huu muda mwanamke mawazo hayaendi kabisa, yani kila akilala anaota yuko na mshikaji na akimuona mumeo anamuona kama mshikaji. Leo asubuhi amekuja mbio mbio kwa mshikaji. Mwamba anafika hapa anashangaa bidada kaja na hakuna makubaliano yote ya kuja hapa. Mwanamke alipomuona mshikaji anashtuka, anataka kuondoka. Mwamba anamwambia usiondoke, kwani kuna tatizo gani? Tuingie ndani. Watu wakawa wameingia huko ndani na akamwambia usekretari wake, zuia simu zote wala hakuna kikao chochote leo. Leo nina issue muhimu sana natakiwa niifanye. Binti akajiuliza, toba, kuna nini tena hiyo issue muhimu huko unaingia na mke wa mtu? Mwamba alivyoenda akaanza kuzungumza na huyu bidada. Bidada machozi tu yanamtoka. Kiukweli nachanganyikiwa, mwanaume wangu ameshindwa kabisa kunielezesha na sina amani kabisa, yani kiukweli napagawa. Mwamba si akaanza kumfuta machozi, ile kumfuta machozi si akamvuta mara akampiga mate, ile kumpiga mate bwana, sikaushusha mkono chini kaanza kupeleka kunako mahala, akaingia yule sekretari. Alivyoingia watu wakashtuka kweli hapo wakatawanyika, lakini kila kitu huyu dada amekiona. Sasa anashangaa huyu mshauri wa ndoa za watu mbona kama ndo anataka kuvunja ndoa za watu, imekuwaje hapa tena watu mnaanza kushikana shikana, mbona kama hivi? Bidada ameondoka mpaka kazini. Alivyofika akaja kwa shoga yake analia kinoma, anasema toka jana mume wangu aliondoka na sijui alienda wapi, nilimtimua kabisa kwa sababu naona hawezi kuniridhisha, kwa hiyo tumegombana na akaondoka, kwa hiyo siko sawa kabisa, akili yangu inachanganyikiwa kweli, hapa mimi naondoka kwenda nyumbani. Ameshindwa hata kukaa ofisini, anaondoka kwenda nyumbani. Lakini cha ajabu huyu shoga yake akaipiga simu na akamwambia, sikiliza nikwambie, ondoka nyumbani kwako, mke wako kaja hapa na ameondoka kwenda nyumbani sasa hivi. Kwa kumbe huyu shoga yake ana access ya kuongea na mumewe, ina maana anajua hata mume wa yule shoga yake alikoondoka ni wapi. Sasa muda huu huyu mwamba ambaye ndo mshauri wa ndoa amemfuata shoga yake na yule bidada na akaja kuzungumza naye hapa, na kwenye kuzungumza naye akaanza kumwambia, nimekufuatilia kwa muda na nimegundua unajua kila kitu kinachoendelea kwenye ndoa ya shoga yako na umekaa kimya. Najua kama kuna namna una ukaribu na mume wa shoga yako, umekaa kimya, si ndio? Bidada akaona toba, huyu ananiambia story gani? Hebu ngoja nakuja mara moja. Akawa ameondoka mpaka toilet, ameenda huko anawaza, huyu anaongea vitu gani? Amejuaje hivi vyote anavyovizungumza? Huyu ni mshauri tu wa ndoa, amewezaje kufuatilia haya yote? Sasa bidada alivyoondoka aliacha simu yake pale. Mwamba akaichukua na akaanza kuangalia simu. Bwana we, kumbe kinachoendelea huyu bwana anakulana na mume wa shoga yake na ni wapenzi wa muda mrefu sana, na shoga yake hajui chochote. Kwa hiyo anavyokujaga kumuelezea habari ya changamoto anazopitia kwenye ndoa yake, kumbe anamwambia mke mwenzie, yeye anajua anamwambia shoga yake. Bidada alivyorudi anamkuta mwamba hayupo na simu yake iko hapa. Akajiuliza huyu mwamba ameenda wapi na amejuaje hivi vyote? Bidada ikabidi akimbie mpaka nyumbani kwake, na nyumbani kwake ndo alipomfungia mume wa shoga yake. Shoga yake analalamika mumeo aliondoka toka jana hakurudi, kumbe kafungiwa huku nyumbani. Mkeo anajua kila kitu kuhusiana na sisi. Mwamba anamuuliza amejuaje? Nani aliyemwambia? Huyu demu anamwambia yule si mtu wenu yule anayewashauri kuhusu ndoa yenu, amenifuata leo na anaanza kuniambia eti anajua kuhusiana na nini kinachoendelea kati ya mimi na wewe, kwa hiyo bila shaka ameshamwambia mume mkeo. He, huyu mwamba akaona toba, mambo ameshakuwa mengi. Mwamba akamwambia bidada, ni wakati wa mimi na wewe kuachana, kiukweli sitaki kabisa tuendelee, na naenda kumwambia mke wangu kila kitu kabla mambo hayajawa mengi, naenda kumchana kila kitu, ikiwezekana tusameheane, haya yaishe. Huyu bidada akamwambia huwezi kuniacha hivi, ni miaka mingi mimi niko na wewe, nawezaje kukuacha? Kiukweli bado nakuhitaji, naomba usiniache, naomba usiondoke ukaniache. Jamaa akasema hapana, hii imefika mwisho, inabidi tuache kwa sababu tunakoelekea mambo yatakuwa mabaya zaidi. Huyu bidada akaona haitawezekana. Wakati mwamba anataka kuondoka, maana amekatana, anasema analivunja pendo, bidada akawa amechukua dude hapa akampiga mwamba akaanguka hapa akakata moto. Baada ya mwamba kuwa ameanguka, bidada akaondoka mpaka kuja kwa shoga yake. Alivyofika anamwambia shoga yake, wewe kwa nini uko na huyu huku ndani? Sasa akaja akamkuta yule mshauri wao wa ndoa yuko huku nyumbani kwa huyu shoga yake. Umemleta huyu kuja kufanya nini? Shoga yake anamwambia ondoka, hauna sababu yoyote ya kuja hapa, nimeshajua kila kitu kinachoendelea kati ya wewe na mume wangu, naomba utoke hapa. Huyu dada akawa anamwambia hapana, usinichukulie hivyo, unajua mimi ni rafiki yako, usinifukuze. Huyu anamwambia rafiki yangu, Rafiki yangu ambaye una uwezo wa kunichukulia mume wangu, si ndio? Ndo rafiki yangu, huo ndo urafiki. Naomba uondoke kabla sijafanya kitu chochote kibaya. Mara bwana huyu mshauri wa ndoa akaitoa bastola na akasema, kwa nini unamlealea mtu ambaye amekusaliti? Unaamini ni rafiki, unamwambia kila kitu wakati ni msaliti na ameshakufanyia vitu vingi vya kishenzi, unamlealea. Sasa sikiliza, na kupasua ubongo. Yani mwamba kama ameitoa gani na anataka kumpiga yule bidada gani ya kichwa kwa ajili ya usaliti. Na hapa bidada amebanwa, ameambiwa aseme ukweli, amwambie shoga yake ukweli nini kilichokuwa kinaendelea. Bidada ikabidi afunguke kuwa ana mahusiano na mume wa huyu shoga yake kitambo sana, yani ana kama miaka 5 hivi. Huyu anashangaa mna miaka 5, na akafunguka akasema hata ile mimba yake iliyoharibika ilikuwa ni mimba ya mumewe. Yani kwa huyu alikuwa ajui kabisa kumbe hata mimba huyu demu iliyoharibika ilikuwa ni mimba ya mumewe. Kwa huyu alikuwa ni mke mwenzie miaka mingi, alikuwa anajua kabisa kuwa ni shoga yake. Bwana bidada alivyoona vile alimaindi kinoma na akamtaka huyu dada aondoke. Lakini huyu jamaa akamwambia huwezi kuondoka kinyonge, shika bastola kama vipi mpasue. Ameshakuwa msaliti siku nyingi. Ubidada akaigeuza ile bastola kwa yule yule mshauri wake akamwambia, we siwezi kumpasua shoga yangu, naomba uondoke na sitaki hiki kitu kiendelee. Mwamba akampokonya bastola na pale pale akampasua yule shoga yake. Ubidada alivyoona shoga yake amepigwa gani pale pale amekata moto, akaona mbona huyu mwamba anataka niletee kizaazaa, kwani iko vipi? Bidada akawa amekimbia. Mwamba akamnyoshia gani na akamwambia rudi, tuna mambo mengi ya kufanya, hauna sababu yote ya kunikimbia, mimi nakupenda na nakutaka, nafanya hayo yote kwa sababu nakutaka kabisa nikuchukue wewe wa kwangu mazima. Bidada ameshuka huko nje anakutana na mumewe anakuja. Kumbe mumewe alivyopigwa na kitu kizito alipata fahamu akaamka, kwa ikabidi aje nyumbani kuangalia mkewe ana hali gani. Mwamba alivyoingia huku ndani akaja kuangalia namna gani atapambana na huyu mhalifu ambaye ameshashika bastola na anaanza kugonga watu gani humu ndani. Bwana watu walipigana kinoma noma, pigana kinoma noma kiasi kwamba hakuna aliyeachwa salama humu kwa kipigo kilichotembea. Ubidada akiwa huku nje anataka kupanda gari aondoke, mara mwamba ametoka huko ndani ana gani. Sasa bidada ajui labda mumewe ameshapigwa shaba huko ndani au vipi. Bidada akaona sio kweli, mimi kiukweli na kuvaa na gari. Bidada anaenda spidi kumvaa mwamba na gari, mwamba anaendelea kugonga shaba za kutosha, lakini bidada alipita na mwamba kama upepo kwenye ndinga, alafu mwamba kama amemgonga huyo bidada shaba za kutosha. Na hapa wamekuja watu kwa ajili ya kusaidia, polisi wa kutosha, madaktari wa kutosha, watu wamewekwa kwenye vigari tu wanapelekwa hospitali, alogongwa shaba amegongwa, alogongwa na gari amegongwa, lakini baba we hawana wamejifunza. Na huu ndio ukawa mwisho wa hili dude letu. I say bwana, hawa wanandoa wamejifunza kiukweli. Mambo ya ndoa yanamalizika na wanandoa wenyewe chumbani. Nyewe mnayatoa kuyapeleka kwa watu, watu wenyewe wanatamaa, wanaanza kuwataka tena, wanawatolea macho, mtakuja kuuana. Lakini Mungu saidia, hawakufa. Bidada alipona baada ya kufanyiwa upasuaji mkubwa, na mwanaume naye alipona baada ya kufanyiwa upasuaji mkubwa, kwa sababu wote walikuwa wamegongwa gani. Na hapa wakajifunza tena, hawatasubutu tena changamoto zao kwenda kuzianika kwa watu nje, watatafuta namna gani ya kuzimaliza kimya kimya pasipo kwenda kujianika nje. Alafu pia bidada akajifunza kuamini mashoga au mashoga hao, unamwamini shoga yako, kumbe ndo mke mwenzio kimya kimya, wewe hujui. Siku kikiumana mnaanza kushikiana visu, mnataka kuuana. Mtuache kwanza kidogo tupumzike. Kumekucha tena. Hii ni Movie Bank na mimi ni Joe Babel. Karibu sana kwenye hii familia. So ukiturn on notification itakuwa ni unyama sana, kwa sababu tukiweka unakuwa ni wa kwanza kupokea notification kuwa tayari tumeweka. Ila pia ukiwa umesubscribe itakuwa ni unyama zaidi, kwa sababu umejiungamanisha na hii familia. Lakini pia ukishare itakuwa ni unyama, kwa sababu unaendelea kuexpand hii familia iendelee kuwa kubwa, yani tusibaki kuwa wachache. Baki na mimi. Bye bye.